Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena nakutana hapa ndani kwenye MEDICOUNTER, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili jioni mpaka saa 1 na nusu, marudio siku ya Jumatano saa 4 na nusu na Ijumaa saa 11 na nusu jioni. Utakuwa nami Dafrosa Prosper, fuatana nami basi uweze kujua nini hasa ambacho nimekuandalia katika siku hii ya leo, kwani katika sekta ya afya kila siku mambo mapya yanajitokeza. Leo hii tutazungumzia rampant caries ama kwa lugha ya Kiswahili unaweza kusema kuoza kwa meno mengi kwa muda mchache. Kwa kuzungumzia mada hii kuweza kufahamu chanzo chake, dalili yake, lakini pia matibabu yake, ninaye daktari wa afya ya kinywa na meno kutoka hospitali ya Aga Khan iliyoko jijini Dar es Salaam, Dr. Huzaifa Taharar. Atakuja kutuambia nini hasa kinasababisha meno kuoza, lakini pia dalili zake, matibabu yake. Fuatana naye basi uweze kujua mengi kuhusiana na mada yetu hii ya siku ya leo ya rampant caries.
Chanzo cha rampant caries inakuwa kwamba kunakuwa na different causes yani. Yeah? So mojawapo inakuwa kwamba mtoto unampa chupa za maziwa ambayo yani inakuwa huwa tunaita sweetened milk au tunaita bottled milk. Mtoto analala na chupa cha maziwa siku kucha, analala na chupa cha maziwa, unakuta anakuwa inasababisha rampant caries. Cha pili inakuwa sio chupa za maziwa tu, bali hata mtoto kulala na mama, yani mtoto usiku kucha ananyonya tu, hiyo pia inakuwa inasababisha rampant caries. Yeah? Ya tatu inakuwa madawa haya, syrups. Syrups, dawa ya kikohozi, dawa ya mafua, hii yote pia hayo yanakuwa, although yanakuwa yanatibu kikohozi, mafua, lakini pia haya yanakuwa yanaharibu meno, yanakuwa yanasababisha rampant caries. Kunakuwa na sources nyingine, chanzo mingine pia ambayo yanakuwa yanasababisha rampant caries. Mingine kuwa ukiwa na shida kwenye kuproduce mate, yani kuna ugonjwa ambao inaitwa xerostomia. Xerostomia ni kwamba upungufu wa mate mdomoni. Ukiwa na upungufu wa mate mdomoni, inakuwa meno hajisafishi vizuri, inakuwa inasababisha rampant caries. Also mionzi, God forbid, yani ukiwa na cancer, huwa mgonjwa anapata radiation, mionzi, haya pia yanakuwa yanasababisha rampant caries. Sababu ambazo zinafanya haya meno rampant caries, yani kwa mfano yani kulala na chupa cha maziwa au mtoto kunyonya maziwa ya mama usiku kucha, syrups, haya yote ni kwa sababu ya level ya sukari ambayo inaitwa carbohydrates. Kwenye syrups huwa inakuwa na artificial sweeteners, artificial syrups inakuwa na artificial sugars ambayo inakuwa inasababisha meno. Kwa kifupi, sukari inaozesha meno. We all know that. Okay? So also yani kama ni chocolate nini, soda pops, energy drinks, haya yote yanakuwa na high level of sugars, yani inakuwa na sukari ambayo inakuwa na kiasi kikubwa sana, pia inakuwa inasababisha meno kuoza. So it's the same thing kwamba hizi maziwa ya chupa, maziwa ya mama yote inakuwa na level of carbohydrates ambao bacteria wana act upon, yani wanakuwa na kama wanakula fulani, wanatumia neno kula, lakini anakuwa wana process hiyo, wana produce waste product yao ambao ni acid, tindikali. Hiyo ndio inakuwa inasababisha meno kuoza. Dalili za rampant caries ni kwamba meno yataoza kwa kasi sana, tena kwa muda mfupi. Kama tukiona picha inavyoonyesha hapa, meno mengi huwa kuoza kwa pamoja, yanaonekana kabisa kwamba meno yameoza, yamepata weusi fulani au brown fulani. Okay? Dalili za nyingine yani huwa tunaita sequel ya rampant caries, matokeo ya rampant caries. Nini kinatokea ukiwa na rampant caries? Kwanza unaweza kukuta mtoto au kwa sababu inaweza katokea kwa mtoto na mtu mzima pia. Okay? Ni maumivu. Obviously kwamba jino likioza lazima atakuwa na maumivu. Okay? Ya pili inakuwa unapata shida kwenye, inakuwa psychological pia also kwamba una smile unakuta kwamba meno yametoboka. Fikiria mtu uko hivi, meno yametoboka, una mwanya. Okay? So psychological inakuwa aesthetics inakuwa compromised. Ya tatu inakuwa speech. Fikiria ukiwa na mwanya wakati unaongea unakuwa Mate pia yote yanatoka, unakuwa unabadilisha matamshi. Matamshi yanaweza kubadilika kabisa. So that is also one of the effects ya rampant caries. Yeah. Ya nne, unakuwa una compromise kutafuna, yani you can't chew. Utakuwa unashindwa kula because meno huko hata magego yatakuwa yameoza. So utakuwa unajibugia tu, chakula inakuwa inapita tu. Okay, all these are effects ya rampant caries. Matibabu yanaenda conservative, ni kwanza inakuwa emergencies. Yani ukiwa na maumivu lazima tutatue kwamba lazima tumuondoe mgonjwa asiwe na maumivu. So inakuwa either kama jino limeharibika sana, huwa hatushauri sana kung'oa meno, lakini kama limeharibika sana itabidi ling'olewe. Okay? Otherwise huwa tunakuwa tunafanya root canal treatment, yani huwa tunasema kutibu mishipa ya meno. Okay? Ni kwa mtoto inaitwa pulpotomy au pulpectomy. Hiyo yote huwa tuna save meno ili yaendelee kufanya kazi yanavyotakiwa, especially kutafuna. Okay? Matibabu mengine inakuwa conservative, huwa tuna observe kwa sababu sometimes inakuwa jino limeoza lakini haiumi, na huwa inafikia stage ambayo inaitwa arrested caries. Arrested caries ni stage ambao jino lilioza afu likakata hapo hapo, haiendelei kuoza. Huwa hiyo tuna observe, na pia muhimu sana kuliko yote tunashauri kupiga mswaki kutwa mara mbili, asubuhi na haswa usiku kabla ya kwenda kulala. Hiyo ndio muhimu sana kwa kutibu rampant caries na kutibu meno in general actually. Lakini kutibu kupiga mswaki asubuhi na usiku, haswa usiku. Ni usiku wakati bakteria wanakuwa more of active huwa tunaita, kwa sababu kila kitu inakuwa kwenye state of rest. Hapa tunaongea, nakuwa nasafisha meno yangu, ulimi na mate, as I said also kwamba upungufu wa mate pia inasababisha rampant caries. Hapa misuli, hapa nacheka, nakuwa nasafisha meno yangu in general. Yeah, so usiku kila kitu inakuwa at a state of rest, inakuwa na low production ya mate, ulimi unakuwa imerest, misuli imerest, so bakteria ambao wamebaki mdomoni, ambao wapo mdomoni, mamilioni ya bakteria wapo mdomoni. Kwa mtoto ambao amezaliwa mpaka mtu mzima ambaye atakuwa anafariki, bakteria wapo mdomoni. Hao watakuwa wanafanyia kazi chakula, wataproduce acid, watakuwa wanaanza kutoboa meno. So once ukishasafisha meno, okay, so once you have cleaned it, you have umeshaondoa level ya carbohydrate, ushasafisha ile chakula, mabaki ya chakula yote kwenye meno, unakuwa unanyima chakula bakteria, so you are okay, you are safe. Kwa watu wazima pia huwa tunaweza kupata rampant caries, lakini sababu zinakuwa tofauti. Okay? Obviously, yani kuto kucare, yani kutojali kinywa, yani haya ni usafi wa kinywa, yani ikiwa compromise pia unaweza kupata rampant caries, lakini pia ukiwa na ugonjwa ambao unaitwa xerostomia. Xerostomia ni ugonjwa ambao inakuwa upungufu wa mate mdomoni, inakuwa inasababisha rampant caries. Yeah? And also yani kama mgonjwa kwa bahati mbaya amepata kansa, anakuwa anahitaji radiation therapy, mionzi. Mionzi pia huwa inasababisha rampant caries. Yani haya ni sababu za ya kufanya yani mtu mzima kupata hiyo shida rampant caries. Mate ni kama yani inasafisha tu, yani it's one of the lubricants. Yani dry mouth inakuwa inasababisha kuoza kwa meno. In simple words, dry mouth inasababisha. Ndio maana sometimes huwa tuna limit sana use of mouthwashes ambayo inakuwa na alcohol. Alcohol inasababisha dry mouth and which leads to meno kuoza and also harufu mbaya. Yeah? So excessive usage of mouthwash pia huwa tuna limit because of inakuwa inasababisha dry mouth. So kwenye hiyo tukija kwenye matibabu ya rampant caries kwa watu wazima, kama mtu ana ugonjwa wa xerostomia, upungufu wa mate, au ame undergo radiation, amepata mionzi. Okay? So hiyo huwa kuna sugarless chewing gums, anakuwa na bigiji ambayo inakuwa haina sukari, huwa anakuwa anayatafuna all the time ili kuproduce mate, ili asipate hiyo shida ya rampant caries. Kwa watoto kutibu rampant caries, first of all ni kuweka hali ya kinywa kwenye iwe safi kabisa. So Wakati ushampa syrup kwa mtoto, inakuwa unachukua kitambaa, not only syrup lakini hata bottled milk, maziwa ya chupa, okay? Na mtoto kama ameshanyonya maziwa ya mama, okay? Unachukua kitambaa kisafi na maji safi, unakuwa unasafisha, sio meno tu, hata fizi unakuwa unasafisha full. Baada ya hiyo, so it's not only kwamba unampa syrup tu then no, atapona kikohozi, no, unakuwa unasafisha meno yake pia because isije ikamwathiri baadaye. Kwa mtu mzima ambao ameoza sana meno, yani kufikia kama stage kama hizi hapa, inakuwa aidha kama kuna maumivu, mshipa wa jino imekuwa involved, huwa tunakuwa tunafanya root canal treatment, then tunavisha crown. Kwa mfano ukiona crown moja wapo ipo hapa, then meno mengine huwa tunayaziba, hiyo inaitwa conservative approach, ili kurudisha function. Function inamaanisha kwamba yani anaweza akatafuna vizuri, okay, na aesthetics show, yani anaweza angalau anaweza akatabasamu, isije because hii pia ni psychological. Okay, ikitokea kwa mtu mzima ana rampant caries, kwa kusema kwamba amefikia stage hii hapa, okay, so huwa kama kuna maumivu huwa tunafanya root canal, then tunavisha crowns, okay, and then yani ikifikia stage hii hapa kwamba imeoza hivi hapa, huwa tunaziba meno, huwa tunaziba ili kurudisha two things. Moja ni aesthetics. Aesthetics inamaanisha show, yani angalau anaweza katabasamu, na pili ni function. Function ni kwamba anaweza angalau akatafuna, yeye anaweza kala chakula, kwa sababu meno kama magego yote yameoza atakuwa anashindwa kula. Okay, nini kifanyike ili rampant caries isitokee au kama imetokea itibike? Ni kwamba ya kwanza kabisa muhimu sana kwa pati ya mgonjwa au kwa pati ya binadamu kawaida inakuwa usafi wa kinywa na meno. Hiyo ni muhimu sana, ambayo nishasema ni kupiga mswaki kutwa mara mbili, asubuhi na haswa usiku kabla hujaenda kulala. Ya pili, kama meno yameshatoboka, amefikia stage hii, unakuja kwa daktari wa afya wa kinywa na meno ili yatibiwe, meno yatibiwe. Ambayo yameoza kupita kiasi, ambayo inasababisha infection, yatang'olewa. Mengine mengi daktari huwa wanatushauri kwamba tu save meno. Huwa tunapenda ku save meno ili iendelee kufanya kazi kama kawaida.
Hichi kitengo kinajishughulisha na kina two section tunasema. Section ya kwanza inahusika na jinsi ya kukusanya damu, yani blood collection. Section ya pili ni section ya processing, yani kuziangalia damu baada ya kutolewa, tunaangalia vitu gani, tutaelezana na jinsi ya kuwapa wagonjwa damu. Kwa hiyo tukianza na section ya kwanza ya jinsi ya uchangiaji damu, kwanza kuna huduma ambayo tunasema registration. Wanaotaka kuchangia damu wanakuja, tuna masuala tofauti tofauti ambayo tunawauliza kabla hawajachangia damu. Tunaweza kuuliza swala kuhusu mambo ya afya kwa ujumla. Kuna maradhi ambayo tunamuuliza mtoaji damu kabla hajachangia damu, kama vile labda alishawahi ni mgonjwa wa asthma, yani pumu, au ni mgonjwa wa hypertension, yani high blood pressure, au alishawahi kuugua kifua kikuu, au kwa leo ana kisukari, ni mgonjwa wa sukari. Makundi yote hayo tunayauliza ili asiweze kutoa damu, kwa sababu tunataka damu, lakini kwanza tunacheki afya au magonjwa mbalimbali mtoa damu anayokuwa nayo. Lakini hatua ya pili, kabla hajachangia damu, tunamwangalia kwa leo labda mtoaji damu ana shida gani, labda anaugua mafua, ana homa, alikuwa na dawa anazitumia, labda mpaka jana alikuwa anatumia dawa za malaria. Kwa hiyo tunauliza maswali ili kuona kwamba malengo yetu ni kwamba tunapata damu ikiwa damu salama. Kuna vigezo kama vinne ambavyo lazima tumuulize yule mchangiaji damu kwamba akimiti hivyo vigezo au katika hivyo vigezo vinne vikikamilika, basi anaweza kutoa damu. Kwanza kabisa tunaangalia umri wake. Umri lazima uwe wa miaka 18, kuanzia miaka 18 mpaka miaka 65. Na kama miaka 18 ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunajua kabisa mtu akifika miaka 18 tayari ni amekuwa amechua, na sisi tunatoa damu kwenye mwili wake. Kwa hiyo kitaalamu tunasema ile bone marrow inakuwa imekomaa kwa kuchangia damu. Hata damu tunayoipata inakuwa ni damu ambayo inaweza kufanya kazi kwa zile chembe chembe nyekundu tunazompa yule anayetaka kupewa damu. Haina ukweli wowote kwamba unapotoa damu mara moja inabidi tu uje uchangie tena na damu inajaa sana, kila wakati unakuta unatakiwa uchangie damu. Hiyo haina uingiliano. Unaweza ukachangia damu.
Kwa sababu kiwango tunachotoa damu sisi tunatoa kama nusu lita. Nusu lita ni kama hii, hii ni kama nusu lita ya damu tunayochangia. Mtu mzima wa kawaida, tunasema adult normal anakuwa na lita 5 mpaka lita 6 za damu. Sasa sisi anapokuja kutoa tunamtoa only nusu lita tu ya damu ambayo ni sasa na 500 ml za damu. Kwa hiyo ukiangalia huku ndani kuna dawa ambayo nitawaonesha, lakini anapochangia damu anatoa kama mils 450 ikichanganyishwa na ile dawa ambayo kuna 63 mils ya ile dawa ambayo tunaweka huko ndani, basi unakuta haimletei shida. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kitaalamu unapotoa damu kama nusu lita tayari kuna mahesabu yake, ndio maana tunaangalia umri, tunaangalia ile uzito, na utakapotoa nusu lita kutatokea nini. Kwa hiyo baada ya kuchangia, mwili wenyewe kama mwili unajikompensate, unatambua kwamba nimetoa damu volume hii. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye mwili kitaalamu tunasema bone marrow vinatengeneza damu ya kutosha kutokana na ile volume ambayo imepungua. Ndani ya masaa 24 au muda wa siku 3 damu itakuwa imejaa kama kawaida. Hatua ya kwanza, kabla mgonjwa hajapewa damu, lazima tumtengenezee mazingira au vifaa vya kutolea damu. Kimojawapo tunatumia hizi begi. Hii ni begi ambayo ukiangalia imewekwa namba ya begi na namba ya hii ambako tutaweka damu yake kupima yale maradhi ambayo nilikuwa nimeyataja, tunaweka humu. Hii ni inaitwa vacuum tube ambayo ndani haina dawa yoyote. Inavoganda ndio tunaweza kupima yale maradhi sasa wakati imeganda. Lakini hii begi inavyokuja, hii tunaita blood bag kitaalamu au mfuko wa kuwekea damu ambao tunauweka namba. Na kwa nini tunatumia namba? Ni kwa ajili ya kutunza usiri wa mambo ya kuchangia damu. Lazima tuwe tuna siri za wagonjwa. Na huku ndani kuna dawa. Hii dawa tunasema kitaalamu ni anticoagulant. Kazi yake kubwa ni kufanya hii damu isigande. Kama ulivyoona hapa, damu mpaka imetolewa lakini haiwezi kuganda. Ili mgonjwa anapewa damu ikiwa haijaganda, si unaona? Kwa hiyo hii dawa ndo kazi yake. Na huku ndani kuna hii dawa imechukua vitu kama vinne ambavyo vinailinda hii damu, na itakapowekwa damu huko itakaa kwa siku 35. Ikifika siku 35 haiwezi tena kutumika hii damu. Kwa sababu ambazo vyakula vinavyotunza zile chembe chembe nyekundu na vinavyofanya kazi nyingine vinakuwa vimeisha nguvu yake. Baada ya hapo damu zimetolewa, zinakuja kwenye sehemu hii. Hapa tunachokifanya ndo tunaanza kufanya ile mchakato wa kuzipima yale maradhi manne. Hii hapa ndo tunachukua kwa ajili ya kwenda kupima yale maradhi ambayo nimeyataja. Baada ya kupata majibu tunakuja tunachambua. Tunachambua kitaalamu tunasema sorting. Unachambua zipi zimekuwa zinakamatwa na yale magonjwa mojawapo na zipi ambazo ni safi, ndio tunasema safe blood, damu salama. Kuna magonjwa mengine hayahitaji, mgonjwa hahitaji damu kama damu. Magonjwa mengine mgonjwa anahitaji chembe chembe sahani, tunasema kitaalamu, ambazo ndo kama hizi. Kitaalamu tunasema ni platelets, lakini tunasema Kiswahili chembe chembe sahani. Kwa hiyo kuna wagonjwa ambao kutokana na maradhi wanayoumwa wanahitaji hizi tu, lakini hawahitaji damu. Lakini pamoja na kutengeneza hizi, tunatengeneza product nyingine ambazo zinaitwa FFP. Hizi ni FFP, kitaalam tunasema fresh frozen plasma, na hizi zinatumika sana hasa kwa wazazi. Mzazi anaweza akawa amejifungua lakini akaishiwa damu sana, akamwaga damu sana. Kwa hiyo kuna condition ya maradhi mengine daktari anasema sitaki damu lakini naomba unipe hizi. Kwa hiyo ni kazi ya hichi kitengo kuzitengeneza na kuhakikisha kila wakati zipo. Na huku zinaweza zikakaa hata kwa mwaka mmoja kama ziko kwenye temperature ya -20. Lazima igande ndio inafanya kazi. Hii ni mashine ambayo inatumika katika kutengeneza hizo product. Ukitaka kutengeneza utachukua ile unit ya damu unaingiza huku, alafu unaanza kutengeneza. Kwa hiyo kuna mchakato ambao unaweza kutengeneza ukapata hii fresh frozen plasma au ukapata hizo chembe sahani. Huku tunaweka damu ambazo hizi zote zimeshapimwa na ziko tayari kwa ajili ya kutengenezea wagonjwa, na tunaziweka kutokana na magroup. Ukiangalia hizi hapa zote ni group A, ukija hapa unakuta hizi damu zote ni group B, na ukija huku unakuta damu zote hizi ni group A kama unavyoona. Hizi ni group O, hizi hapa ni group AB, na kuna damu ambazo ni makundi ambayo kuna watu ambao wana rhesus positive na rhesus negative. Kwa hiyo zote tunaweka huku.
Mgonjwa anapotaka damu tunatoa huko tunatengeneza, halafu zinahamia kwenye friji ya pili. Sasa hizo zinakuwa ndo ziko standby kwa kwenda kwa mgonjwa. Kwa hiyo tuna damu za ziende zinazokuwa ziko tayari kwa kwenda kwa wagonjwa. Katika kitengo hichi tunapokea sample za wagonjwa ambao wanataka damu kuanzia maombi ya kutaka damu kutoka kwa wagonjwa kutoka wodini. Tunaweza tukapokea maombi kwa siku kuanzia 40 mpaka 110 kwa siku. Lakini unaona katika watu wanaotaka kuchangia damu wanatoa kwa siku kuanzia chupa 20 mpaka 40 mpaka 45. Sasa unaona kwamba mahitaji ya damu yalivyo makubwa. Mahitaji yetu ni kuanzia chupa 80 hadi 100 au 120 kwa siku. Lakini tunazoweza kukusanya ndani ya hospitali ni kuanzia chupa 20 mpaka 45 au 40 kwa siku. Hii ni sehemu ambayo manesi au madaktari wanakuja kutoka wodini na kupokea na kuleta maombi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kama step ya kwanza ambayo tunapokea, tunafanya registration, tunamfanyia blood group huyo mgonjwa, tukijua na grupu gani, basi kwa vile damu zipo na sisi tunachukua grupu ambayo inamfaa kwa kumtengenezea damu. Toa damu, okoa maisha kwa mgonjwa. Asante.
Kufikia hapo, kipindi cha MEDICOUNTER hakina la ziada, ni kusihi tu ya kuwa usipende kumpa mtoto vitu vyenye sukari ukiamini ya kuwa ni kumpenda ama kumridhisha mtoto wako. Lakini pia kuzingatia matumizi ya dawa hasa za syrup, usimpe mtoto bila ushauri wa daktari, kwani kwa kufanya hivyo unaharibu meno yake. Na sisi kwa watu wazima na kwa watoto pia tusiache kusafisha vinywa vyetu, lakini pia kuwaona madaktari wa afya ya kinywa na meno wapo kwa ajili yetu hata mara 3 kwa wiki au mara 3 kwa mwezi. Mpaka wiki ijayo, jina langu Dafrosa Prosper na kuletea vipindi mbalimbali na hapa Azam 2 ya Azam TV, burudani kwa wote.
Je, unajua kwamba tende ndiyo tunda pekee lenye kuupatia mwili vitu vinne kwa wakati mmoja? Vitamin, protini, wanga na mafuta. Mbali na utamu wake, tende ambazo hulika sana mwezi wa Ramadhan zina faida nyingi sana kwa mwili wa binadamu. Tende ni tunda ambalo linayeyuka kirahisi tumboni na lenye faida nyingi sana ambazo hulifanya liwe tunda la kipekee. Baadhi ya faida zake mwilini ni kama ifuatavyo. Kwa watu wenye matatizo ya tumbo, nikotinic inayopatikana kwenye tende husaidia kurekebisha matatizo ya tumbo na huleta haueni kwa watu wenye matatizo ya kupata choo. Tende husaidia kuimarisha moyo. Iloweke tende kwenye maji kwa usiku mmoja na asubuhi kunywa maji hayo kwa pamoja na tende zilizowekwa baada ya kuondoa mbegu. Ukifanya hivyo mara mbili kwa wiki, moyo wako utakuwa imara. Tende husaidia pia kwenye kuongeza nguvu za kiume. Iloweke tende kwenye maziwa ya mbuzi usiku, asubuhi changanya maziwa hayo na asali, kisha kunywa. Njia hii husaidia kuongeza nguvu za kiume. Utafiti umeonyesha kuwa tende husaidia kutanua misuli ya mji wa uzazi wakati mwanamke anapokaribia kujifungua. Hii husaidia kumfanya mwanamke asipoteze damu nyingi wakati wa kujifungua. Wataalamu wa vyakula wanazichukulia tende kama chakula bora kwa wanawake wanaonyonyesha, kwani husaidia kuyapa maziwa virutubisho muhimu vinavyomfanya mtoto awe na afya njema. Tende husaidia kupunguza kiwango cha kilevi kwenye damu. Maji ya kunywa ambayo tende imelowekwa ndani yake husaidia kuondoa haraka kilevi mwilini. Tende pia husaidia kuchelewesha dalili za uzee na pia husaidia kurekebisha ngozi na huondoa mabaka ya kuungua na jua. Kutokana na madini ya chuma kwenye tende, watu wenye upungufu wa damu hupata haueni. Vitamin B1 na B2 zilizopo kwenye tende husaidia kuyapa nguvu maini. Tende pia huleta haueni kwa watu wenye kikohozi na mafua. Baada ya kuona au kuelimika kuhusu faida za tende, na washauri watu wote tuendelee kutumia tende hata baada ya mwezi wa Ramadhani, sababu ndani yake mna lishe na faida kubwa kitiba.